Nimekimbia familia yangu kwa sababu yako. Nimekuja kwenye pori kubwa sana. Lengo nizungumze na wewe Mungu wangu. Ile tena kuna sehemu nilikukosea, ndio maana yote yananitokea mimi familia yangu. Nampenda mwanangu, nampenda pia na mke wangu. Sasa nakuwa nafanya vitu ambavyo Mungu wangu mimi kila siku vinanipa mimi madhara, vinaniumiza kwa moyo wangu. Mimi nampenda sana mke wangu, lakini anashindwa kunielewa. Na kuwa mpole mnyenyekevu, lakini bado inashindikana. Nikuja kukuuliza wapi nimekukosea? Ni wapi mimi nimekosea? Wapi niambie, labda ni sehemu kama una sehemu nimekosea mimi nirekebishe. Nataka kwenda kwenye njia sahihi Mungu wangu. Unaona mwenyewe nini kinaendelea kwenye familia yangu. Mke wangu anisikilizi mimi. Alidi kuwaleta wanaume mpaka ndani nyumba yangu. Sasa kwa hiyo unaruhusu mambo kama haya mimi yanikute mimi kwa sababu gani? Kosa yangu mimi iko wapi? Nimechoka kuvumilia sasa mimi. Siwezi kuendelea na safari kama hii. Mambo yamekuwa makubwa na nizidi mpaka umri. Mimi ni nani kila siku mtaani wa mimi wanidharau rafiki zangu, wanidharau majirani. Mke wangu ananitukana mpaka mbele za watu. Umeagiza upendo, mimi nampenda kweli. Na ndio maana kila siku namvumilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimefika mbele yako Bwana, nahitaji msaada wako. Naomba msaada wako Mungu. Na mengi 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 amenizonga, na mengi sana amenizonga. Na mengi amenizonga Mungu wangu. Naomba sana Mungu nisaidie, kama kuna sehemu nimekukosea basi naomba uniambie, nijue nijirekebishe. Nimechoka kuteswa na mke wangu. Hali ya maisha ngumu. Uchumi wangu umeyumba. Na kutegemea wewe. Kwa nini unaruhusu mimi nipitie maisha magumu kama haya wakati mimi nakutegemea wewe peke yako? Wenzangu wanaenda kwa waganga, lakini mimi nimesimama kwenye njia yako. Wanaoniajiri ndio wale ambao wanategemea waganga. Kwa nini mkubali mimi niajiriwe na watu wanaotegemea waganga? Wenzangu wanaheshimika kwa wake zao kwa sababu wana hela, na ukiangalia wanatumia njia za ajabu. Mimi nikaa kwenye njia yako, lakini unashindwa kunisaidia. Ona sasa hii siku ya pili sijala, maji sijanywa. Lengo nataka uniambie nini nimekukosea. Nakabidhi familia yangu kwenye mikono yako Mungu. Mke wangu nampenda sana, familia yangu naijali sana, naipenda sana. Naomba msaada wako. Uko wapi e Mungu wangu? Uko wapi? Njoo niokoe. Mawimbi yanataka kuniangamiza, misukosuko yaniandama, dhoruba shida hazikomi kwangu, matatizo yaniandama. Uko wapi e Mungu wangu? Uko wapi? Njoo niokoe. Mawimbi yanataka kuniangamiza, misukosuko yaniandama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu ya hai, mimi nafikiri umenisikia kama ulivyosema, mimi nitaitika na nitafanya makuu ambayo macho yangu sijawahi kuyaona wala kufikiria. Naamini Mungu utaenda kuinua familia yangu, utaenda kuinua uchumi wangu, utaenda kuinua pia amani ya ndoa yangu. Kama ulivyosema tupendane, mimi nampenda mke wangu, wewe ni shuhuda, unaona. Napenda familia yangu, napenda amani, napenda kila mtu. Naomba msaada wako Mungu. Naomba msaada wako Mungu.
John. Da. Acha nao ng'ombe hawa. Acha nimpeleke tu nyumbani. John. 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 Kimekuta nini John? Shemeji. Jamani. Shem. Samahani. Huyu bwana nimemkuta kule, mimi nilikuwa ninachunga ng'ombe wangu kule. Nikamkuta, nikasikia sauti, nikafuatilia sauti, nikamkuta ndio huyu hapa. Umeona?
Amefanya nini?
Yaani mimi sijaelewa, nimemkuta tu kalegea hapo alipo hajiwezi. Unaona? Sasa mimi nilipokuwa kwa sababu namjua ndio nikaamua kumsaidia. Sasa shemeji, hebu tafuta kitu ili mradi tupate kumsaidia. Maana huyu mtu hajiwezi kabisa.
Sasa mimi nitampa nini? Maana sijui kufanya nini.
Sikiliza, huyu hapa alipo sasa hivi itabidi upatie hata angalau maji yenye uvuguvugu au uji mwepesi.
Sawa shemu, ngoja kwanza nichemshe.
Basi sawa, wahi fanya haraka. Sasa ndugu yangu, mtoto ana nini kwani wewe? Naomba unisaidie hapo. Nisogezee kwa hapo. Sio kapata nini ndugu yangu? Sikia shemeji. Sasa mimi nawahi ng'ombe wangu kule, maana wako peke yao. Kwa mimi itabidi niwawahi wale, maana anaweza kapoteana, afu mimi mwenyewe nikapata shida kuwatafuta.
Sawa shemeji.
Ila pole sana.
Asante.
Haina shida shemeji, tuko pamoja.
Asante shemu.
Kwa hiyo tutakao kuwa tutajulishana bwana shemeji.
Hebu wewe bwana. Mama yangu wewe. Umeweka vizuri logo lako bwana.
Kwa nini hakufa huko alipokuwa?
Kunywa basi uji.
Yaani ameniuzi huyo aliyemwokoa. Sina jinsi. Si ameshindwa kufa huko alipokuwa?
Kunywa tena hapo.
Na imani hii sumu itammaliza. Nimechoka na hizi ziki.
Sasa unabana nini?
Mume wangu nisamehe. Tutakutana huko. Ili jitu mbona halifi? Muda wote ule. Ina maana sumu bado haijafanya kazi? Hapana. Kama na roho ya paka.
Nilinyongee. Ila atanishinda nguvu.
Mangi mpenzi wangu. Hivi ni wewe kweli? Umepona? Asante.
Kwani Mangi wa mwaka jana na Mangi wa mwaka huu wana tofauti gani? Mangi ni yule yule. Hakuna utofauti hata kidogo. Ila kitu ambacho ukielewi, mume wako ni mchawi. Mume wako ni mchawi. Ndugu zangu wamenipeleka huko walikonipeleka. Wamekuja kugundua 100% mume wako ni mchawi. Sasa kama yeye kaanzia Tanga, rafiki yangu mimi nampeleka huko Lombo na kwenda kumloga uchawi wa mbege. Yaani muda wote lazima anegeleke. Lazima anegeleke.
Sikiliza kwanza. Mume wangu mimi.
Sasa namzungumzia nani? Simzungumzii Shabani, namzungumzia mume wako wewe.
Lakini mume wangu mbona aendeni na mambo ya kichawi? Mume wangu mimi muda wote mtu wa dini.
Sikiliza, kitu ambacho wewe ukifahamu. Hao watu unawaona wewe watu wa dini, ni watu wao wao, baadaye wanakuwa wanabadilika. Wanabadilika. Nakwambia, sasa sikiliza. Ninachokihitaji hapa, kitu ambacho ukifahamu, nataka nikuoe.
Mimi?
Sasa namzungumzia nani hapa?
Unioe wakati mimi nimeolewa, utanioaje?
Ndio nakwambia hivyo, nataka nikuoe. Unakubali unakataa?
Nimekubali.
Sasa kama umekubali, nachokuomba kuanzia sasa hivi unapotoka hapa, uende ukabebe kila kitu chako, kasoro mtoto tu. Mtoto mwache huko, atamlea yeye mwenyewe.
Mwanangu. Mimi nimwache mwanangu? Hasa atabaki na nani pale?
Sikiliza, hata wewe ulipomzaa ulimlea, na sasa hivi imefika zamu yake alee yule. Sawa? Nafikiri hilo umenielewa.
Mwanangu bado mdogo yule, lakini mpenzi wangu bado mdogo yule, ananyonya.
Unakubali unakataa? Nakuuliza, unakubali unakataa? Kwani hilo swala limekuwa zito sana?
Mwanangu yule.
Sawa, mwanao atabaki kuwa mwanao. Si nadhani umenielewa. Na yule ambaye unamwachia naye pia ni mwanawe. Kama wewe uliweza kumzaa ukamlea, na pia na yeye ukimwachia atamlea. Funguka mama. Unakubaliana na mimi, ukubaliane na mimi?
Sawa, nimekubali.
Hayo ndo maneno. Unakuwa hata unaniaji kidogo. Yaani nakupenda sana. Sasa sikiliza. Nenda kafanya mama michakato. Mimi unakuja unanikuta hapa dukani kwangu na kupeleka kule home, kila kitu kitaenda sawa. Nafikiri umeelewa hilo. Kwa sababu yule hata ukisema ung'ang'anize kukaa naye, mimi ninachoenda kumfanyia na mimi, yule hataweza kukaa na wewe kwa sababu muda wote atakuwa na yeye chizi. Nafikiri kila kitu kimeeleweka. Utanikuta hapo.
Mwanangu, naomba unisamehe. Na kuacha hapa sio kwamba napenda mwanangu. Imenibidi tu. Utabaki na babako, sawa mwanangu? Nitakuwa nakuja kukutembelea. Bye mwanangu.
Mwanangu.
Yaani bwana nilipokuona mama.
Niambie mwanangu.
Yaani nakwambia kifuani kwangu kumejaa. Kwanza salamu yako, shikamo.
Marahaba mwanangu.
Mama. Hivi bapi mwezi uliopita alikulipa lako?
Hajanipa, ila kaniambia kwamba nimsubiri siku mbili tatu atanipa pesa yangu.
Atakulipa eh. Sio kukulipa, kuongeza deni. Upo. Yule bwana hakulipi leo wala kesho. Atakukopa tena na tena na tena. Upo. Hana mia mbovu mfukoni. Akakulipa yeye miezi mitatu minne, kashindwa mwezi mmoja. Hey! Ninavyokuambia bapi hakulipi pesa yako. Kwanza ungejua hiyo nyumba yako anavyoibananga. Hey! Nakwambia paka nasema jamani, jumba gani? Jumba ovu, jumba lina simodi, jumba sijui nakwambia ukikasa nyingine huku kuna vuja, huku kuna nini? Yaani anaibananga anasema jamani bapi mme wangu. Nyumba ndio inatustiri.
Jamani, baba P huyu.
Yote tisa usichokijua. Yule bwana mwanga.
Eh?
Mwanga ninavyokuambia mwanga tena ukaenda na mdomo wako ujipange.
Yule mumeo.
Mimi ndo mume wangu namjua mimi. Ninavyokuambia yule mwanga mkoa kwani ninavyokuambia sio kasomea wapi yule uchawi. Yaani yule kalimbikizwa kila mkoa kaikiwa yeye visigo vya uchawi. Wewe famasia nani yule hawezekani ninavyokuambia. Tena ninavyokuambia unapoenda uende na uzu wako. Yule bwana yani ya hapa nakwambia roho yangu imelizika hapo ninavyofikisha huo ujumbe unaambiwa. Mama, nisikuweke sana. Mimi naelekea hapo kuchukua samaki kwa maji. Si unajua ile samaki wake? Mama, usiweke mimi naenda hapo.
Hey. Haya mwanangu, kesho mimi namfuata huyo.
Mama kesho?
Ndio.
Usirudishe nyuma, usirudishe kibaoni. Kesho uende sasa hivi. Wewe ufikiri kesho utamkuta yule? Yaani ninavyokuambia kesho inaweza kana kaondoka. Sasa wewe nenda kesho utajua mwenyewe. Ninavyokuambia jioni hii nenda. Anaanzaje kukaa kwenye nyumba yako mtu kama yule? Weka mimi ngoja. Naenda kununua samaki mama.
Mjinga wewe. Nimefuata hela yangu.